Kwa mfano, iliwahi kutokea Mheshimiwa Albert John Chalamila wakati akiwa mkuu wa mkoa huko Kagera mwaka 2022 alisema baadhi ya mawaziri wameacha majukumu yao ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na wanahangaika nje ya nchi kutafuta fedha kuja kumng'oa Mheshimiwa Rais mwaka 2025. Wanahangaika kutafuta fedha, yani mawaziri wa serikali waliokula kiapo wakaapishwa, wanatoka wanakwenda nje ya nchi kutafuta fedha, na fedha hizo maanake ni fedha haramu, na njia hizo wanazozitumia ni njia haramu za kutafuta fedha kuzileta hapa nchini kuja kumuondoa Mheshimiwa Rais. Kumuondoa Mheshimiwa Rais maana yake unakuja kuparalyze mifumo inayomsupport Mheshimiwa Rais kuwepo madarakani. Maana yake ni kwamba unakuja kufanya uhaini. Sasa kauli kama hii hatukusikia waziri wa utawala bora na vyombo vingine vya usalama aidha kuthibitisha kwamba yaliyosemwa na mkuu wa mkoa ni ya kweli au kuyakanusha kwamba hayakuwa na ukweli. Na kama hayakuwa na ukweli, basi yeye aliyetoa taarifa hizo alitakiwa kuwa ameadhibiwa. Na kama yalikuwa na ukweli, basi aliyowataja kwa majina wangetambulika na wao wangekuwa wameadhibiwa. Ni kama ni mawaziri wangekuwa walishatumbuliwa muda mrefu ili kupisha wazalendo waweze kufanya hizo kazi nzuri za umma. Lakini hivi majuzi Mheshimiwa Paulo Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, tarehe 12 Aprili 2024, akiwa na viongozi wote wakuu wa nchi pale katika kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine Monduli, alisema yeye, kwa kifupi tu, siwezi kunukuu alichokisema, lakini kwa kifupi alisema kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao na wanatumia fedha kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo la mheshimiwa kutukanwa. Sasa nukuu ipo kwa urefu wake kama alivyosema Mheshimiwa Makonda. Sasa taarifa hizi zote mbili, hawa kwanza ni wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Chalamila ni wakuu wa mikoa. Ni mamlaka ambayo huwezi kuidharau. Wameshasema, mwingine anasema kuna mawaziri wanafuata fedha nje ya nchi kwa njia haramu maana yake, na kuziingiza hapa nchini kwa ajili ya kufrustrate mifumo inayomsupport Mheshimiwa Rais kuongoza nchi. Lakini mwingine anasema kwamba kuna watu wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao. Manake haya yote mambo haya ni kiongozi mkubwa huyu wa nchi. Hawa wakuu wa mikoa kama nilivyosema ni mamlaka za serikali na ni mamlaka ambayo sio ya kutiliwa mashaka. Akisema mkuu wa mkoa imesema serikali. Lakini cha kushangaza hadi leo hii tulioko hapa, waziri wa utawala bora Mheshimiwa Simbachawene katika taarifa yake hii ameshindwa kuliongelea jambo hili nyeti sana. Rais anatukanwa matusi kwa kufadhiliwa na mawaziri. Rais ana tishio la mawaziri kumuoa kwenye nafasi yake kwa kuchukua fedha kutoka nje ya Tanzania, maanake kwa njia zilizo haramu. Bado Watanzania hawajaelezwa. Akitajwa rais imetajwa nchi. Hamwezi, anapozungumzwa rais wa Tanzania sasa hivi inazungumzwa Tanzania. Sasa kama jambo ndio liko hivyo, kama taarifa hizi zingekuwa hazina ukweli, vyombo au waziri wa utumishi na utawala bora angekuwa ameshazikanusha taarifa hizi. Lakini taarifa hizi kama zingekuwa na ukweli, basi hao mawaziri wote wanaohusika kufanya hivyo tungekuwa tumesikia wametangazwa kwa majina tukawafahamu, lakini na adhabu zao ikiwa ni pamoja na kutenguliwa, lakini pamoja pia na adhabu zingine za kisheria, kwa sababu kufanya hivyo kwanza ni jambo la uhaini, lakini pia ni jambo ambalo ni la ukosefu wa maadili.
Hayo ni maneno ya Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa. So bana, drop comment hapo chini utuambie umekielewa vizuri hiki alichokisema Luhaga Mpina. Na ukumbuke kwamba huyu kipindi cha utawala wa Magufuli, basi Magufuli alisema kwamba huyu Luhaga Mpina ni kichaa mwenzake. So bana, drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma kama utakuwa umeacha comment yako, lakini kama umesubscribe pia utakuwa ni unyama ni mwingi.